Kujiuliza kwa nini mfumo wa madirisha ya ndege ni wa tofauti kabisa na madirisha mengine yote ambayo yamezoeleka kuwa na umbo la square ama umbo mraba? Kwa nini ndege pekee ndio ina madirisha ya duara? Hapo awali madirisha ya ndege yalikuwa yenye umbo la mraba hadi ilipofika miaka ya 1950. Mabadiliko ya maumbile ya madirisha ya ndege yaliletwa kwa ajili ya mazingatio ya usalama zaidi, ambapo wataalamu wanasema licha ya muonekano mzuri wenye kuvutia kama urembo machoni mwako, unaambiwa muonekano huo uko mbali kabisa na madhumuni ya urembo. Mfumo wa madirisha ya duara uliletwa kusaidia kusambaza kwa usawa shinikizo linalotokana na hali ya hewa ndege iwapo angani, ili kupunguza uwezekano mkubwa wa madirisha ya ndege kupasuka. Mnamo mwaka 1953 na mwaka 1954, ndege tatu tofauti tofauti zilisambaratika hewani kwa ajali mbaya zilizosababishwa na ndege hizo kuwa na madirisha ya mraba. Uchanganuzi wa vyanzo vya ajali hizo ulionyesha kwamba chanzo kikubwa ni kwenye kona za madirisha. Hivyo hii ikawa moja ya sababu kubwa ya muundo wa duara au mviringo unaouona leo kwenye madirisha ya ndege zote ulimwenguni. Umbile la duara kwenye madirisha ya ndege ni salama kwa kuwa unawezesha mgandamizo ama shinikizo la hewa kutiririka kwa usawa katika dirisha la duara badala ya kujilimbikiza kwenye pembe za mraba, hali ambayo pengine inaweza kusababisha ajali mbaya kama zilizotokea miaka hiyo. Hivyo uwepo wa umbo la duara ni moja ya sababu kubwa ya uhaba wa ajali za ndege utokanao na shinikizo la hewa ndege wapo angani.